Kawaida kuna dakika 3, dakika 5. Ina maana dakika 5 unatambaa kuondoa uchafu kisha unajibu swali. Sasa mimi nataka niondoe uchafu alioweka huyu mtoto, alafu najibu swali kwa kitabu hiki. Waislamu, huyu kijana wakati anatoa aya kulikuwa na nderemo kwamba mtu anaweza kuwa mwenyekiti wa CCM, akawa katibu kata, akawa mkurugenzi wa jiji huyo huyo. Haya maneno kwenye vitabu hakuna. 1:17 Yakobo. Maneno haya ni ya kwake, ya kwenye kinywa.
1:17 Yakobo.
Naam.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Naam. Naam. Naam.
Kwake hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Naam. Naam.
Maana kwa kupenda mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Biblia inasema Mungu ageuke. Imekuwaje ewe Mungu alafu awe binadamu? Ngoja tuulize. Wewe Mungu kwenye Biblia unasemaje? Wewe unageuka wewe? 23:19 Hesabu.
23:19. 23:19 Hesabu inasema Mungu si mtu
Andiko linasema Mungu si mtu. Yesu kasema mtu, yeye mwenyewe anasema mimi sio mtu.
wala si mwanadamu.
Wala yeye sio mwanadamu. Ina maana sifa hizi mbili hana. Yaani mwanadamu aliyekuja akakaa tumboni mwa Mariamu, na Mungu anaabudiwa na watu, kisha akaa tumboni kwa Mariamu. Mungu huyo huyo anampa wahai Mariamu, yeye yuko tumboni atoke salama kwa Mariamu. Mungu hafanyi kazi ya namna hiyo. Huyu bwana huyu amekuja kuuliza kwamba, hebu pitia hapo, soma hapo. Hicho hicho kitabu kinamaliza kitabu chake hicho.
Kitabu hiki kizuri sana.
Kizuri sana. Hiki kimetafsiriwa na Sheikh Kindi wa Oman.
Kama endeleza hapa.
Sehemu moja inaitwa Rui, ndio alitafsiri. Soma.
Anasema, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, enyi waja wangu, hakika nyinyi mnafanya kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, enyi waja wangu nyote mna njaa, basi nilisheni ili nikulisheni.
Naam. Unaona, kasema mtukufu, enyi waja wangu, ninyi mna njaa, nilisheni na mimi nikulisheni. Ehe.
Anasema na muradi wa nilisheni, na muradi wa nilisheni.
Mradi wa hili neno nilisheni, mradi wake. Hili neno Mungu kasema nilisheni, mradi wake nini?
Mwenyezi Mungu si kiumbe
Mwenyezi Mungu afanani, si kiumbe mpaka awe na njaa.
hata awe na njaa
Kitabu hiki kile.
tumlishe.
Yeye si kiumbe.
Bali anatuambia tuwalishe viumbe wenzetu
Takbir!
walio mafakiri.
Alikuwa na maana kwamba hapa tuwalishe viumbe. Ndiyo maana hata Yesu alisema maneno haya. Sasa ndugu yangu, hapa mada ni ungu wa Yesu. Hapa mada ni ungu wa Yesu. Kwa kumalizia, ndugu zangoni, anayeweza kuamua kesi hii ni mlalamikiwa mwenyewe. Bwana Yesu, tuamulie kesi, tuna ugomvi hapa. Wakristo wanasema wewe Mungu, si tunasema hapana, tuamulie hii kesi. Yesu anasema naweka dismiss 17:20 Yohana
20:17. 20:17.
20:17. Yesu anaamua kesi ya ugomvi wa Diamond Jubilee. Anasemaje? Mama, naam, naam,
Mama usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninakwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
naam, naam. Takbir! Sallallahu